Ili uwe wa kwanza kupata habari zetu, tafadhali bonyeza neno subscribe, kisha bonyeza alama ya kengele itakayotokea.
Yes, bwana, mambo vipi? Mambo ni aje? Mambo vipi mtazamaji na mfuatiliaji wa Majanta Online TV? Kama ni mara ya kwanza basi hakikisha tuna subscribe, una share na like na kucomment ili wa kwanza pia kuweza kupata update zote ambazo tunakusogezea. Sasa mambo yamekuwa si mambo, mambo yamekuwa ni moto kwelikweli kunako ukurasa wa Instagram, kunako mtandao huo wa Instagram, na hii ni mara baada ya kuonekana vijembe vinatembea hadharani, ambako hawa waliokuwa wapenzi, namzungumzia Chui Rayvaany na mwanadada Paula Kajala ambaye sasa hivi ni shemeji yetu kwa Marioo, na kapu yao inaendelea pia vizuri na mambo yanakuwa si mambo. Na moja kati ya ishu ambayo maneno ambayo wanatupiana wawili hawa, ambako Paula ameweza kumchamba kwelikweli Rayvaany, lakini pia akimuunganisha pamoja na Fahyma. Na moja kati ya maneno ambayo yameweza kusemeka ni kama vile ambavyo unatazama hapa na kama unavyosoma hapo, yanasema hiyo ni reality show na huo ndio ukweli. Wakati yuko na wewe alikuwa na mimi pia, nimeondoka kwenye, nasema nimeondoka mwenyewe baada ya kuona tunachanganywa tu, nimekupisha uendelee kupigana. Ningebaki mpaka leo tungekuwa tunang'ang'aniana bwana mmoja, but it's not worth it. Sema angalau una sababu ya kupigana maana umezaa naye. I'm young and beautiful. Sema ndio maana niendelee na maisha yangu. Huyo ni mwanaume wako wala simtaki, kaa naye. Hiyo unaiona sio drama, ilikuwa ni kweli na huyo ni yeye, bye. Na hiyo bila shaka ilikuwa ni kijembe kuelekea kwa mwanadada Fahyma ambaye ni mpenzi wake na Rayvaany na ambaye ameweza kuzaa naye, lakini baadaye issue ilienda viral sana, akasema short, akasema Paula akaposti kupitia Insta story yake akaweza kusema short fat guy, ungenyamaza tu maana mziki wangu unaujua vizuri, majini yako wasema usitumie isitumike bila prova ulioweza kuiweka kwenye gari yako, mafuta kunifata nilipo, ulikuwa umelewa au mwenzetu wewe ni mwezi mchanga sasa hivi akili yako ndio zimekurudi. Hebu mzee wangu tulia, maana ukitaka tubishane sitomaliza. Your imagine will be used as long as ulikubali mwenyewe na sauti zako zipo, ukitaka then shoot the fuck, sema fuck up. Huu muda unakazana kuandika upuuzi, ungeenda gym kupunguza mwili. Ni moja kati ya kijembe ambacho amekitupa bijidada Paula kwa mpenzi wake ambaye ni ex wake ambaye anamzungumzia Rayvaany. Na Rayvaany akasema little girl biggest mouth in the world, domo. Akaweka vimoji vya kucheka kwa mbali, sema ni na mengi sana but siwezi bishana na mtoto wa kike, don't use my image please. Alikuwa ameweza kuandika hivyo vizuri kabisa Rayvaany, na baadaye Paula akapanda juu sana akasema pumbavu kabisa, tena nilikuwa nasubiri sana uongee, yani najuta hata kukufahamu, maana wewe ndio umesababisha dunia nzima inione mimi malaya na mtu mbaya. Bora hata ningekaa na bikra yangu. Na hapo kwamba ina maana Rayvaany ndo alitoa bikra ya mwanadada Paula au ikoje kwa hiki ambacho ameweza kukiandika? Sema ulisababisha ni tukanwe na dunia nzima kisa upuuzi wako, na nilionekana nimeiba mwanaume wa watu wakati ni wewe na pua lako kubwa. Ulinifuata ukisema imagine yako isitumike, uliwaza wakati unachezea watoto wa watu. Mzee, nimekuvumilia sana, just nyamaza mpaka leo hii. Wewe kunguni ndo unanipa kazi ya kuwaonyesha watu mimi siko hivyo wanavyofikiria. Moja kati ya vitu ambavyo vilikuwa vimeweza kuandikwa sana. So ni vita ambayo sasa hivi unauonaje vita hii na nini pengine unadhani ikifanyike kuna umuhimu watu pengine mmekuwa mmeweza kuachana kwenye mahusiano? Hakikisha tuna subscribe, una share na like na kucomment ili wa kwanza pia kuweza kupata update zote ambazo tunakupenyezea kupitia Majanta Online TV.
Ili uwe wa kwanza kupata habari zetu, tafadhali bonyeza neno subscribe, kisha bonyeza alama ya kengele itakayotokea.